Wazungu wanasema if kama haijavunjika usi fixed, kama haijapasuka usizibe, kama haijatoboka usizibe. Fadlu Davids hakukosea Simba, kaikuta nafasi ya tatu kaipeleka title contender, kaikuta Simba inaachia ubingwa bado mechi nne tatu, lakini kaipeleka Simba mpaka mechi ya mwisho ya ligi.
Anatafuta ubingwa.
Yes. Kaikuta Simba mwaka robo, kaiacha Simba fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. We got. So manake Fadlu alifanyaje?
Alifanikiwa.
Yeah. Kipa Kamara alikuja kama backup baada ya kuumia Yakuba nini? Lagredi, Yakuba Lakredi, Yakub Lakred. Kamara akaperform na akawa kipa bora wa msimu kwa sababu alipata clean sheets nyingi na ndo taratibu zetu zinataka hivyo. Kwa mara ya mwisho Simba kutoa kipa bora ilikuwa ni Manula 2021 huko ngapi sijui, zamani sana.
Ubora wao Simba.
Ehe. Kwa maana yake aliimprove pia viwango vya wachezaji kwa sababu kutoka kipa akaja ghafla mpaka akaenda kuwa kipa bora, maana yake ulikuwa vizuri.
Kwa vizuri.
Asante. Namba 2 Shomari alikuwepo.
Ndio.
Namba 3 alikuwepo Shabalala. Alikuwa anacheza Abdurazak mara nyingi na Che Malone Fondoh.
Ndio.
Namba 6 Kagoma ambaye watu wengi hawakumtarajia kufanya vyema lakini aliimprove kwa sababu alimweka nje Agustini Okejepha.
Ndio.
MVP Nigeria huyo. Si ndio?
Tunakumbuka.
Fabrice Luamba Ngoma ambaye watu wengi waliamini msimu ule asingecheza kwa sababu aliletwa mtu mmoja Mavambo. Hatari sana mtu huyo. Fernandez. Sawa eh? Lakini akawashangaza Fabrice, experience ya kutosha, akaperform tena, alikuwa kiongozi kivuli Simba.
Ndio.
Mpaka mechi za kimataifa wakizingua na calmness yake na nini. Namba 8 hiyo.
Ndio.
7 alikuwa anacheza Kibu, aka step up kweli kweli, michuano ya kimataifa sio masiara.
Ndio.
Kwa anafunga magoli muhimu sana kwa Simba. Lakini 9 alikuwa anacheza Ateba au Steven Desenini Mukwala.
Mukwala.
Namba 10 Jean Charles Ahoua, kiungo mpya kabisa katika historia ya ligi yetu, hajawahi kutoka mtu kutoka nje. Katika historia ya ligi yetu hajawahi mtu kutoka nje, kiungo mshambuliaji akaenda kuwa top scorer mwaka huo huo, top scorer na akawa na best contributor na assist za kutosha. Kafanya hivyo Jean Charles Ahoua ambaye mpaka mechi ya fainali Simba wenyewe mashabiki hawamtaki.
Lakini kwa kumbukumbu zako haijawahi.
Haijawahi, sio kumbukumbu. Mtajie wewe mchezaji gani alitoka kiungo akaja Tanzania akawa top scorer na assist nyingi lini kutokea nchi hii? Wa kwanza Jean Charles Ahoua, afu Simba wampendi. Nchi ina mambo ya ajabu hii. Na ni Best contributor kwenye ligi yetu.
Scorer na assist nyingi.
Hamna mchezaji alioshiriki.